Jana ukuwepo Morocco, lakini malaika wako walikuwepo pale. Jana ukuwepo, lakini rais wa klabu yako alikuwepo pale, Engineer Hersi Said. Na hakika hapa katikati ilipita mambo mengi sana kuhusu Mzize, lakini Engineer Hersi anaonekana akasimama kwenye nafasi ya kusimamia vizuri, na leo tunaona mafanikio kama haya. Mzize, Engineer Hersi ana maana gani kwenye career yako ya football mpaka sasa?
Naweza kusema ana maana kubwa sana kwangu kwa sababu kwanza ni vitu vingi ananishauri, vingi sana. Yaani ni kiongozi, lakini mimi naweza nikusema ni kama mzazi. Kwa sababu ukiona mtu anakutakia mema na anakushauri vitu vizuri ambavyo kweli unaona ukivifanya vinakusaidia, basi huyo mtu inamaanisha anakutakia vitu vyema. Sijui unaelewa? Kwa hiyo Engineer Hersi kiukweli namshukuru sana. Hata ile safari ilivyotokea wananchi wangekuwa sehemu nzuri na wangekuwa sehemu ya furaha. Umeona? Lakini na aliniambia hapa ndo unakuwa. Yaani hii moment iliyotokea ndio unakuwa mkubwa. Hauwezi kuwa mtu mkubwa bila kupitia mambo kama haya. Kwa hiyo usijione mnyonge, kwa sababu nilikuwa mnyonge mpaka kwa wachezaji wenzangu. Yaani nilikuwa naona, yaani hata wanavyoniangalia naona yani kama kila mtu anasema ah, huyu kakosa goli, yani Mzize kakosa goli. Kwa hiyo ni moment ambayo ilikuwa mimi mwenyewe inaniumiza. Sio kwamba walikuwa wanafikiria hivyo, lakini mimi moyo wangu nikiwaangalia naona kama watu wanafikiria hivyo. Lakini yeye alikaa na mimi mpaka uweze amini, hoteli alikaa na mimi. Tuliofika airport amekaa na mimi. Yaani muda wote ananishauri usiwe hivyo, kwa sababu aliniona ni mtu ambaye nina huzuni muda mwingi. Alinishauri usiwe hivyo, hivyo ni vitu vya kawaida. Akaanza kunionyesha clip za watu ambao wanakosa magoli. Lile ambalo nimekosa mimi ni gumu. Kuna watu wanakosa yeye, yani pale sipana kipa, kuna mtu anakosa hakuna hata kipa. Akawa ananionyesha zile clip, ananiambia hivi ni vitu vya kawaida kwenye football na utakutana navyo sana, sio hapa tu hii ambayo umekosa, utakutana navyo sana sana sana. Kinachotakiwa ni wewe kufocus nini unafanya na nini unataka. Kwa hiyo nilimsikiliza kweli na nikarudi kwenye uwanja wa mazoezi, namshukuru Mungu. Na kipindi kile ilikuwa ni Mwalimu Gamondi, na aliniweka chini, akanielekeza, akaniambia unatakiwa kufanya 1 2 3 ili uwe bora. Na kiukweli ni walimu ambao nawashukuru sana. Mwalimu Nabi, huwezi amini mimi naongea naye, kwa sababu yule ni mwalimu ambaye kiukweli namshukuru sana, alinipeleka timu kubwa na akanikubali na akanipa nafasi nikaweza kufanya vizuri. Yaani mimi ni watu, ndio maana nikakwambia mimi nakutana na watu wengi ambao wananishauri vitu vizuri. Yaani ni kama bahati ambayo nakutana nayo. Wengi sana nikikutana nao, akiniona potential yangu niliyokuwa nayo, ni lazima akae na mimi anishauri. Una 1 2 3, unatakiwa kuongeza 1 2 3 ili uwe bora zaidi. Kwa hiyo Engineer Hersi ni mtu tuseme ni mzazi kwangu, yani mimi nasema ni mzazi kwa sababu ni vitu vingi sana ananishauri na nikimsikiliza naona matokeo yako yanakuwa mazuri.
Hata ile la Mzize kubaki Yanga, kuna mawazo na ushauri wa Engineer Hersi.
Ukweli ni kwamba ushauri upo. Ya kipindi kile timu zinanihitaji, nilikaa naye chini nikaongea naye nikamwambia kuna 1 2 3, na yeye kwa sababu ofa wanaziona alikaa na mimi chini. Kwanza aliniuliza unahitaji nini, unahitaji kwenda wapi, sehemu gani bora ambayo wewe unaiona. Nilivyomwambia mimi, akawa ananishauri kuwa sisi wewe ni kijana wetu na tunakutakia mema, tunahitaji uende mbali zaidi kuliko hapa ulipokuwa. Uko Yanga sasa hivi, kesho utakuwa timu nyingine, tunahitaji mafanikio yako tuweze kuyaona. Kwa hiyo nilikaa naye akanishauri 1 2 3 1 2 3. Unatakiwa sehemu unayochagua iwe bora, kama utahitaji sisi tutaangalia sehemu iliyo bora zaidi kwa maslahi na sehemu ambayo unaenda uweze kupata nafasi ya kucheza. Sio unaenda tu then kesho unarudi unaanza moja tena. Tunataka unavyoenda basi iwe mwendelezo, unaenda unaenda mpaka unavyokuja kusema unarudi Tanzania ni muda ushaenda, na kama ni mafanikio umeshayapata. Kwa hiyo kipindi kile zinatokea hizo timu, ni timu nyingi sana zilikuja kweli. Nilikaa nao chini, nilikaa na meneja wangu, tukawa tunashauriana pia, na mpaka mliona tulifika mwafaka niendelee kubaki Yanga, niendelee kucheza, niendelee kuongeza pia ufanisi wa vitu vingine ambavyo nilikuwa si vijui. Kwa sababu unaweza ukaenda kweli Mungu akabariki ukafanya vizuri ukaenda. Unaweza ukaenda pia ukafanya lakini Mwenyezi Mungu asibariki ukarudi. Kwa yote tuseme ni heri, nimebaki Yanga, naendelea kupambana na naamini Mwenyezi Mungu atajalia msimu huu utakapoisha, nitakaa tena na uongozi waone kama wataweza kunitoa au la. Hayo sasa yatakuwa makubaliano mengine.
Una bahati sana. Bahati kwa sababu mwaka mmoja nyuma tulikuja tetesi zilikuwa kubwa za Wydad Casablanca zilifika, kocha alikuwa Mamelodi Sundowns kipindi kile alikwenda Mokwena, alikwenda Wydad na ikasemwa yani hapati usingizi, anamhitaji mchezaji msimu ulio nyuma uliopita. Ukaenda ukabaki Yanga. Msimu huu tena zikaja hizo tetesi, timu za kutoka falme za Kiarabu, barani Afrika kuna klabu kede kede, Ulaya Mashariki kuna klabu kede kede. Mwaka wa pili mfululizo. Kesho yako unaiona wapi?
Naweza kusema nikipambana kesho yangu itakuwa bora. Kwa sababu mpaka leo bado timu nyingi zina, yani hivi naumwa, unaona niko injured, naumwa, lakini bado timu zinanitafuta na zinanihitaji. Umeona? Kwa hiyo naona ni kitu kikubwa sana. Watu wanajua huyu yuko injury na bado wanaendelea kunitafuta na wakihitaji, bwana sisi tunajua unaumwa lakini tunaendelea kuongea na wewe kwa sababu na wao pia wananishauri. Yaani ni watu ambao wananihitaji, niko hapa, lakini wao pia wananishauri. Fanya 1 2 3 uwe bora zaidi ili ikifika kipindi fulani uweze kuja. Na waitikia, anasema sawa, kwa sababu ni watu pia naona pia wananitakia mema, kwa sababu sehemu pia ambazo wananihitaji ni sehemu nzuri, lakini mimi naamini itafika muda sahihi wa mimi kuondoka. Nitaondoka nchini na nitaenda kucheza mpira mzuri na kuitangaza pia nchi yetu ya Tanzania.
Watanzania wanashusha pressure, wasiwe na
Wasiwe na wasiwasi wowote. Watanzania wasiwe na wasiwasi wowote.
watu na wasiwasi, usije kwa yale mambo ya wanatajaga watu kina nani, kina nani, kina nani, magwiji waliambiwa waende wakagoma, mwisho wa siku Simba na Yanga zinaga maana bwana.
Ni kweli.
Unaweza zikakuacha siku ambayo hukutegemea, yani wewe unaenda Morogoro zinakushia kituo cha Stakishari.
Kiukweli tunasema tusikalili. Tukikalili kwa sababu fulani alifanya kitu fulani hajaenda afu akawa hivi, inakuwa sio vizuri. Yaani tusikalili kile alichofanya yule ndio kitanitokea mimi, hapana. Maisha hayapo hivyo. Leo nimefanya hivyo, huwezi jua kama Mwenyezi Mungu pia hakutaka niende, ana sababu zake maalum ya mimi kutokwenda kwa muda huu. Ameniandalia muda sahihi wa kufanyaje? Wa kwenda. Au hajataka hata nikisema mimi, unajua Mwenyezi Mungu ni lazima apange. Inawezekana mimi nikapanga niende, lakini yeye akapanga lingine. Kwa sasa hivi alipanga mimi niendelee kusalia Yanga, siwezi jua ameniandalia nini, maybe ameniandalia kitu kilicho bora zaidi ya kile kilichopita. Kwa hiyo tusiseme kwa vile fulani hajaenda kipindi kile uona kilichomtokea. Hiyo inakuwa sio picha nzuri kwanza hata ukiniambia mimi, kwa sababu nakutana nazo kweli.
Oh yeah, umeona hiyo?
Unamuona ya naona kwa sababu sasa hivi unaumwa, unaona ungeenda sijui na nini, lakini hata ningeenda inawezekana pia ningepata majeraha vile vile na ningeweza kukaa nje vile vile. Kwa hiyo sio vitu vizuri tunavyoongea kwa sababu fulani alifanya kitu fulani basi na huyu atafanya kitu fulani. Hapana, maisha hayapo hivyo. Mimi naamini Mwenyezi Mungu na nikiendelea kupambana mimi nitaenda. Naamini hivyo, nitaenda na nitafika malengo yale ambayo nimejiwekea.
Hiyo inspiration kubwa ya kusema nitaenda, yani kwamba unaamini upo safarini.
Nitaenda.
Funga kabisa kwa engineer. Funga kwa engineer, unamwambia nini engineer? Ambaye umesema ni mlezi wako, lakini anakushauri vizuri sana na yeye ndo kabeba tuzo yetu jana pale kwa niaba yako. Unamwambia kitu gani kama mtu kijana wake sasa?
Mimi kama kijana wake kiukweli namshukuru sana, namshukuru sana sana sana. Aendelee na moyo huo huo kwangu mimi na kwa vijana wengine, kwa sababu kuna vijana kweli tuna uhitaji. Yaani vijana tuna uhitaji mkubwa wa kukutana na yeye, mtu kama yeye, tupate ushauri, tupate maneno mazuri ya faraja, kwa sababu tunapitia vitu vingi kwenye football. Kwa namshauri aendelee na moyo huo huo, Mwenyezi Mungu ambariki sana, na Mwenyezi Mungu amuweke hata kwenye maklabu haya, kwa sababu sasa hivi unajua yuko kwenye ngazi mbalimbali ya. Kwa hiyo nashukuru sana kwanza kukutana naye, sababu nimekutana naye ni muda toka niko under 20. Nakumbuka ni simjui, mimi naambiwa huyu ndio Engineer Hersi, simjui, lakini huwezi amini toka niko under 20 aliniita na akaniweka, yani simjui, yani sijui huyu ndio rais wa Yanga, yani hivyo, lakini aliniita na akanielekeza football inataka 1 2 3 1 2 3. Nimekuona kwenye mechi kadhaa unafanya vizuri, shikilia hapo uliposhikilia, then ongeza juhudi zaidi ili ufike. Na kweli mpaka nimetakiwa na timu kubwa, yeye nikakutana naye akaniambia, si nilikwambia ukionyesha utakuja.
Kwa sababu aliniambia mwanzo, ukifanya hivyo timu kubwa utakuja na utacheza, hata kama hautocheza Yanga hii naweza nikakutoa hata kwa mkopo kwenda kuongeza umahiri wako, zeni tukakurudisha. Lakini uzuri nimebaki pale na wakanifundisha na nikawa kijana ambaye ni mwelevu kwa walimu wangu, na mpaka leo hii mnaona Clement Mzize tumepata tuzo.
Yes.
Yeah.
Sasa turudi kwenye tuzo. Nilikuchomekea story. Tuzo inakuachia deni gani? Tumeshuhudia jana wa Tanzania, wa Afrika Mashariki na Afrika na dunia sasa inamtambua Clement Mzize, mshambuliaji wa klabu ya Yanga Tanzania na timu ya taifa, ndiye mwenye goli bora barani Afrika. Hii ni CV inakupa deni gani sasa kama mchezaji?
Naweza kusema ni deni kubwa ambalo mimi mwenyewe nimelitengeneza. Na kulitoa deni hili ni mimi tu kuendelea kufanya vizuri, ili hata zikitokea tuzo nyingine Clement Mzize awepo katika hizo tuzo. Hata kama sitochukua, lakini jina likiwepo watu watajua okay, amefanya vizuri ndio maana yuko pale, kwa sababu kuitwa pale sio kwa bahati mbaya, ni mchezaji umefanya vizuri ndio ukafika pale ukachaguliwa, kwa sababu naamini sio wote waliochaguliwa wameshinda. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niweze kufanya vizuri ili niweze kuwa kwenye hata msimu unaokuja niweze kuwa tena kwenye tuzo zile, kwa sababu mwenyewe nimeona ni kitu, yani ningekuwepo pale sijui ningekuwa na hali gani, kwa sababu nimeona yani nilikuwa naangalia hivi kwenye TV nasema kweli hizi ni tuzo ambazo zimeandaliwa. Na mimi nilikuwepo zangu nyumbani hapa naangalia.
Ulikuwa hapa au ulikuwa wapi? Ulikuwa kwenye ile nchi 60 unaangalia pale.
Niko kwenye zangu hapa naangalia. Kiukweli sio kitu kidogo. Yani ningekuwepo pale unaweza unajua kuna kitete fulani unaweza ukapata hivi, basi kinaweza kikupata pale. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, na naamini kweli nina deni kubwa, lakini naamini kwa uwezo na kupambana naweza kufanya kitu kizuri zaidi msimu huu unaokuja. Naamini niko majeraha, lakini nikirudi naamini nitaweza kufanya vizuri zaidi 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 ya jana, ili tuweze kuwa bora, tuweze kuingia kwenye tuzo msimu. Huwezi jua, naweza kawa tena goli bora au naweza kawa mchezaji bora.
Au mchezaji bora wa yes.
Yote yanawezekana.
Chochote inawezekana.
Yote yanawezekana.
Kuna wengine wanalia, kuna wengine huwaga wanacheka, kuna wengine wanatoka machozi, kuna wengine wanapigwa na ubaridi. Yaani taarifa ikija surprise kama ile kwenye hisia za kibinadamu, wapo ambao wanainama tu, Mungu wangu, amini. Wengine anaweza katoka na machozi hata kama ali. Wewe jana ilikuwaje?
Kwanza nilikuwa na wadogo zangu hapa.
Okay.
Kwanza walivyo, yani kwa sababu wote tulikaa, nikamwambia wadogo zangu leo si mnajua kaka yenu hapa nagombea kitu fulani, wakaniambia kwa tulikaa wote hapa tukawa tunaangalia. Kiukweli ile inatangazwa watu hapa, unaona hapa watu waliruka, unajua kuruka?
Yes. Kwa mpaka uwanja hapa. Kama kwa msomisondo hapa.
Yaani mimi si mguu unauma, lakini niliruka kiasi kwamba unaweza ukasema siumwi.
Tegemea. Maskini, hongera sana.
Niliruka, wadogo zangu wanashangilia hapa na
Bravo.